We jamani guys, mnakumbuka vyenye Big Daddy alianika Nyako, kuma ya Nyako ikatrend kwa mtandao for 2 weeks. Mungu wa Nyako halalangi watu wangu. Saizi nakwambia Big Daddy amelia live on TikTok. Yani guys, sometimes nasemanga usiwahi ona watu wakikuja hapa kubrag kwa mtandao, yani ukafikiria that's how they are happy down there. Nakwambia hii mtandao hata isiwahi kupatia pressure hata kidogo mtu wangu. Nakwambia Big Daddy amelia jana. Ai, sijui kama mmeona hiyo live. So kuna huyu madam mwenye ako on your left, ukiangalia kama umeweka maybe uko kwa simu ama uko kwa TV, anaitwa Miss Big Daddy. And let me tell you, huyu ni mwanamke mwenye Big Daddy amemuoa, yani amemuoa kwa they got the marriage certificate. Alafu kuna huyu mwanamke mwingine anaitwa Aroch. Aroch pia amekuwa, sijui kama nimuite side chick ama niseme ni nani, but yani they have been in love with Big Daddy, na hiyo ni kitu yenye imekuwa ikijulikana sana kwa mtandao for long. And let me tell you, kulingana na stori zenye nimesikia, ni ati Aroch, huyu mwanamke mwenye ako katikati, ako center, ako katikati ya Miss Big Daddy na Big Daddy mwenyewe, anaitwa Oroch. Sasa Oroch ndio walikuanga na Big Daddy before, yani ndio before mtu yeyote akuje kwa hii this love triangle, walikuanga Aroch na Big Daddy. So wakakosana, venye Big Daddy na Aroch walikosana, akapatana sasa na huyu Miss Daddy. Venye walipatana wakaoana, venye walioana nasikia at 3 weeks Big Daddy akiwa kwa ndoa ndio akarudi akachukua tena Aroch, na venye alichukua Aroch, nasikia duru zinasema kuwa cause Aroch alikuanga na pesa, yani Aroch ameishi kukuwa mwanamke mwenye ako na hela na like yani alikuwa ameweka Big Daddy. But guys, habari haiko hapo. So kuna hii scandal yenye ilitokezea ya Nyako na Miss Big Daddy akakuja kwa mtandao na akasema mimi sijafurahia hiyo kitu, na akafile divorce. Akasema yani hamtaki tena Big Daddy, that is his husband, cause yani kama anatombana anatombana mpaka life, yeah? Yani alafu anakuja anaanika Nyako kwa mtandao, yani inaonekana yani hana heshima hata kidogo, hata kwa wale baby mamas wake, cause Miss Big Daddy ako na mtoto mkubwa wa 2 years na pia ako na mimba saa hizi. Pia Aroch ako na mtoto wake na nasikia pia ako na watoto wengine Kenya, Big Daddy. So Miss Big Daddy akafile divorce. Alafu kutoka hapo kuna huyu mwanamke mwenye ako pale juu anaonekana ako na lastas, anaitwa Okaro. And this woman na Big Daddy yani waliongea wakaekana box na wakasema acha tuende tu tukakulane, na wakatafuta nyumba as in lodging, na wakaenda waka have their fun, na Miss Big Daddy akampigia simu na kupigia Big Daddy simu ndio akaona wako kwa hoteli, so akamuuliza, "Hey, kwani unafanya nini kwa hoteli?" Na so ndio akakuja kurealize walikuwa na Okaro. So akakasirika sana, na venye alikasirika alifungua live, na venye alifungua live alikuja akaongea akiwa na machungu sana, akiwa na machungu sana, like kuona this Big Daddy yani ako tu pale, yani he don't care about the children. Yeye ndio alikuwa ameachiwa mtoto, but anaenda mpaka na mtoto, anaenda kwa lodging na mtoto, anakaa huko ako na mwanamke mwingine, he don't have even the respect for the kid. So Miss Big Daddy akakasirika sana, na alikasirika mpaka sasa aka expose Big Daddy vibaya sana, akasema this man nilimjua na venye tulikaa na yeye ndio nikakuja kurealize.
Ako na ukimwi na wamekuwa wakiishi pale, although Miss Big Daddy amesema yeye hajaishika hiyo ugonjwa 'cause the moment alirealize kuwa Big Daddy ni mgonjwa, alienda hosi na akapimwa, but ye hakupatikana na ugonjwa, hakupatikana even to date, hajaipatikana na ukimwi. And mind you, saizi ako na mimba ya mtoto wa pili. Yeah, so Miss Big Daddy akakasirika sana, akakuja kwa mtandao, akamtoanisha, akasema ako H, hata vyenye mnamuona hapo ako na ukimwi. Na kutoka hapo Big Daddy na yeye akakuja, kutoka hapo akamfukuza kwa nyumba. Vyenye alimfukuza kwa nyumba, 'cause you know Big Daddy yani amekuwa ni kama kuwekwa. Leo analala kwa Oluoch, hii siku ingine analala kwa Miss Big Daddy. Na ukiangalia Oluoch nasikianga nyumba yake yani inakaanga ni kama paradise. Yani ukiona Big Daddy ako pale anajidai ati huwa anasaidia Oluoch kulipa nyumba, na hakuna, nasikianga hakuna kitu analipanga, ni ile tu kukuja tu kusema kwa mtandao. Na mimi sasa nashindwa, ai mbona hawa wanaume, kwani huyu mwanaume ako na nini? Kwani amebeba aje ndio hawa wanawake wana, they are all over him. They are all over him and they don't care, guys. Hata nimesikia hizi drama zao si ati zimeanza juzi. Hizi drama zao zilianza 2015 until to date, yani bado wako na dramas. Hao watu nakwambia wako na dramas. Hata kuna time ingine Big Daddy alikuanga, na let me tell you guys, depression is real. Hao watu wengi sana unaona kwa mtandao, wengi wanakuja kutoa depression. Unaona mtu anakuja pale hata amehaya gari, anakuja pale kuonyeshana na wewe unaenda ukitake it serious. Ati wewe huwezi enda kulala. Mtu anakuja tu anakuonyesha mambo, kumbe yani kwa ground mambo ni tofauti. So ndio nilikuwa nawaambia nani Miss Big Daddy, yani so Big Daddy alikuanga kwa life, na life yenye alikuwa nayo walikuwa wamebishana. Walikuwa wamebishana but walikuwa watatu kwa nyumba moja, walikuwa Miss Big Daddy na Oluoch na Big Daddy. So Oluoch akafungua live akaanza kumuongelelea Big Daddy. So Big Daddy akakasirika sana. Unajua kwa live alianza kuambia Oluoch, wewe hata si bibi yangu, bibi yangu wa ndoa ni huyu, mimi hata sikujui. Mimi hata nakaanga hapa na kusaidianga kulipa rent, huwezi fanya bila, you can't do without me. Drama, na ilikuwa live on camera, yani ilikuwa kitu mbaya, yani ilikuwa kitu mbaya zaidi. Acheni niwaambie watu wangu we. So saa hizi Big Daddy mi nimemhurumia sana, yani anakuja kwa mtandao akiuliza mbona umeniexpose hivyo, hata mi nikikufa, hata nikikufa saa hizi nitoke nigongwe na gari nikufe ama Chira, kama Chira, ati msinipeleke nyumbani, msinichangishie, nichomwe. Ako na maneno mingi, ako na maneno mingi guys. Nawaambia depression is real. Unaona watu wengine wako na mali but they don't sleep. Guys, hata ndio nimekumbuka, acheni sasa niongee mambo ya Chira kidogo. Ndio nimekumbuka ile notebook yenye ilikuwa imeachwa na Chira. Alikuwa ameuliza, okay, nikipata hizo pesa, nipate magari makubwa, nipate nyumba, will I have that happiness? Atapata like, yani atakuwa satisfied. Unaona, hakuna venye anaweza kuwa satisfied. Mungu anaweza akakupatia chakula, akupatie nyumba, but on the other side, yani lazima kuna kitu yenye itakuwa inakusumbua kwa hii life. So guys, unaona mahali uko na chenye uko nacho, ebu jifunze kushukuru Mungu. Jifunze kuambia Mungu asante. Thank you God for what I have in now. Ha? Jifunze kushukuru, 'cause let me tell you, kama utajifunza kushukuru, he. Hata hakuna time yani utawahi kuja kutosheka na kitu yenye uko nayo, utakuwa tu una feel uko less, unaona. Watu huku nje people are going through a lot. People are in depression. Juu ya mambo, wako na mambo mingi, wako na mambo kubwa kubwa, but hawatosheki, hawatosheki.
At the moment, ambia Mungu asante kwa kitu yenye amekupatia. Oh, hii story ya kina Big Daddy, it's sad story, but Mungu tu awasaidie. Mi sina lingine la kusema. It's really, really sad. Hizi drama za TikTok jamani haziishangi. So guys, kuwe na wakati mwema, much love and see you in the next video. Kindly subscribe na wapenda. Bye bye.